Wanamtafuta mwanamke mmoja anayedaiwa kumpiga na kumjeruhi kichwa kwa kifaa butu msichana mdogo mwenye umri wa miaka 12 kwa madai alipika chakula kibichi. Inaarifiwa mtoto huyo alikuwa akifanya kazi nyumbani kwa mwanamke huyo. Mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf anatuletea taarifa hii ambayo tunakutahadharisha kuwa huenda baadhi ya picha ambazo utakazoziona ikawa ni zile ambazo zinatatiza.
Sauda Hassan anajaribu kustahimili uchungu uliotokana na kupigwa kifaa butu.
This wound on the head,
Akiwa na umri wa miaka 12 pekee, alikuwa akifanya kazi za nyumbani kwa mshukiwa. Inaarifiwa kutokana na umaskini, alipelekwa na babake nyumbani kwa mshukiwa kufanya kazi ili angalau amsaidie kupata pesa za kuwalisha wenzake kwao nyumbani. Kwa mujibu wa Daktari Siwo, daktari ambaye alifanya upasuaji, msichana huyo hangepona iwapo hangekimbizwa hospitalini kwa haraka.
when we examined her, we found that she had very bad wounds on her head. In fact, the skull bone was exposed in part of it. We also noticed that she had several scars at different stages of healing on her shoulders, her back. She came in limping. Both wrists looked deformed. This is broken.
Na je, babake Sauda ambaye alimpeleka nyumbani kwa mshukiwa kufanya kazi anasemaje?
Qalinka dhamaysay marna taxfiiday dhamaysay, marna waxay dhamaysay dugsi baadiye. Qof iska wadaadaa jirtay culumeed.
Kila nikipiga simu kuulizia hali ya mtoto wangu, nilikuwa naambiwa yuko salama.
Marka waxaa la yidhi madrasada lagu geynaa, dugsi iskuul waa lagu geynaa, anagana waana kaalkaalin, adina kuga caawinayna saan ay u imaaday culumeed.
Kinaya kikuu ni kwamba alikuwa ni kama mahabusu na hakuna yeyote aliyejua hali yake.
Marka waxaa la yidhi madrasada lagu geynaa, dugsi iskuul waa lagu.
Sina raha, sina raha kamwe.
Polisi wanasema mshukiwa huyo alitoweka siku moja baada ya kisa hicho, lakini wanaendelea kumtafuta.
Na mama mwenyewe ametoroka na tunaamini ametorokea Dadaab kwa refugee camp. Tunaendelea kumtafuta ili hatua ichukuliwe. Ombi letu ni kwa wazazi wasiruhusu watoto yao wadogo kwenda kufanya kazi kwa nyumba wakati huu ambapo tunawahitaji wawe shuleni.
Kisa hiki kimetokea siku moja baada ya maafisa wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu watoto UNICEF walipohutubia bunge la kaunti ya Garissa kuwakumbusha wenyeji kuhusu umuhimu wa kubuni sera mahususi na pia kuhimiza jamii za wafugaji kuhusu umuhimu wa kulinda haki za watoto. Japo si kawaida mambo kama haya kutokea katika mji wa Garissa, huenda hatua ya baadhi ya wazee kutaka kutatua jambo hili kwa njia ya maslahi ikaambulia patupu. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.